Yes, let's get out. Kule town Instagram kumenoki, kumenoga kinoma noma. Hii inakuja baada ya mkali Shatta Wale kutokea Ghana kutangaza vita kubwa na wasanii wa Nigeria. Yes, mkali Shatta Wale tunakumbuka alikuwa na perform nini sasa, katikati ya performance yake bana, aliweza kuwa diss kidogo wasanii wa Nigeria kwa kusema kuwa hahitaji sapoti yeyote na wasanii wa Nigeria na yeye mwenyewe anaweza kujaza ama anaweza kufanya kitu chochote bila ya support ya wa Nigeria. Na tunakumbuka mkali Shatta Wale aliweza kujaza uwanja yeye peke yake bila ya msanii yeyote. So hii ikampa jeuri ama ukubwa kidogo na kuwasema ama kuwadisi wasanii wa Nigeria, yes, na kuwaponda kinoma noma. Sasa kufuatia kauli hiyo, Wizkid amekuwa msanii wa kwanza toka nchini Nigeria kutumbuiza kwenye ardhi ya Ghana, ikiwa ni siku chache tangu msanii nyota wa nchi hiyo Shatta Wale kutangaza vita kubwa dhidi ya wasanii wa Nigeria. Yes, mwanzoni mwa wiki hii, yes, Wizkid alipanda kwenye jukwaa la onesho kubwa la Afrochella ambapo akiwa katikati ya show yake alianza kuhubiri upendo kwa kusema kuwa haina haja ya kubaguana na sisi wote ni wa Afrika, yani ngozi moja. Hii imekuja kufuatia kauli ya mwimbaji Shatta Wale, yes, mwanzoni mwa wiki hii ukurasa wa Twitter ambapo walitangaza wazi kuwa hawapendi wasanii wa Nigeria kwani wana ubinafsi, chuki na hawana sapoti ama hawasapoti muziki wala wasanii toka mataifa mengine ya Afrika. So mkali Shatta Wale bana aliwadiss namna fulani vya amazing. Yes, so akasema kuwa wa Nigeria bwana mieyusho. So Wizkid Ayo yeye baada ya kuperform basi aliweza kuhubiri na kuomba po kwa kusema kuwa sisi wote ni Afrika ni ngozi moja, kwa nini tubaguane? So hii nimekuwa ni moja kati ya story kubwa sana. Usahau kusubscribe kisha unabonyeza alama kengele kupata habari na notification tofauti ndani ya masaa 24. Sign out. Aye.